Mambo vipi? Karibu sana, tuendelee kujuzana taarifa mbalimbali. Feisal Salum Feitoto, moja kati ya wachezaji ambao katika soka la Tanzania wanafanya vizuri sana. Mgogoro wake na timu ya Wanajangwani, timu ya Yanga, baada ya kutaka kuvunja mkataba na kuondoka katika timu ya Yanga, hatimaye sasa umefikia tamati. Taarifa nzuri ni kwamba Feitoto amerejea katika timu ya Wanajangwani, ikiwa zimepita siku chache tu tangu kiungo wa timu ya Yanga na timu ya taifa ya Tanzania Feisal Salum Feitoto kupata ajali mchana kabisa pale Fuoni, mkoa wa Mjini Magharibi Zanzibar, akiwa na gari yake aina ya Harrier nyeupe yenye namba za usajili Z 160 MW baada ya kugongana na bodaboda yenye namba za usajili Z 423 KL. Feitoto alikuwa akiendelea vizuri huku katika ajali hiyo ikiwa hakuna aliyepoteza maisha wala kuumia, zaidi ya gari la Feitoto kuharibika mbele, lakini pia bodaboda ilikuwa nayo imeharibika. Sasa baada ya taarifa hiyo tu, taarifa kubwa ni kwamba milioni 15 za mrejesha Feitoto katika timu ya Wanajangwani. Watu wengi walikuwa na hoji kuhusu Feitoto, taarifa mbalimbali kunako mitandao mbalimbali ya kijamii kwamba inaonekana kama ameumia sana kwenye ile ajali kutokana na jinsi ambavyo vyombo vya habari vilivyoripoti, lakini taarifa ni kwamba Feitoto hakupata majeraha yoyote zaidi tu ya gari yake kuharibika pale upande wa mbele. Imeelezwa kuwa mvutano wa Feisal Salum Feitoto na klabu yake ya Yanga umefikia mwisho, na hii ni baada ya kufahamika kuwa viongozi wa Yanga walisafiri hadi visiwani Zanzibar kuzungumza na mchezaji huyo ambaye alikuwa mwandamizi katika kikosi cha Yanga. Inaelezwa kuwa kwa asilimia 99 makubaliano yalifikiwa tamati na hatimaye Feisal Salum Feitoto kusaini mkataba wa miaka 2 ambao uliboreshwa zaidi. Mkataba huo una thamani ya shilingi milioni 350 huku mshahara wake kwa mwezi ukiwa ni shilingi milioni 15. Nadhani hiki ndo kitu ambacho Feitoto alikuwa anakipigania zaidi, maslahi yake katika timu, lakini pia na hii ni kutokana na mchango wake mkubwa ambao amekuwa akionyesha katika timu. Kwa hiyo atalipwa milioni 15 kwa mwezi kutoka ile milioni 4 ambayo alikuwa analipwa hapo awali. Yaani hapo awali Feitoto alikuwa akilipwa kiasi cha shilingi milioni 4 kwa mwezi kama mshahara, ambao baadaye aliuona ni mdogo na kuamua kuomba kuvunja mkataba wake, vinginevyo akitaka kuboreshewa mkataba huo. Feisal Salum Feitoto alitangaza kusitisha mkataba wake na Yanga na kuondoka, ilikuwa ni Disemba 23 mwaka jana 2022, na mpaka sasa ni takriban miezi miwili akiwa nje ya klabu ya Yanga, lakini hakuwa nje tu, ameonekana Zanzibar mara nyingi sana akifanya mazoezi kujaribu kujiweka sawa, kutokupoteza makali yake, lakini pia kulinda kiwango chake. Yanga walikataa fedha ambazo zilirudishwa na kiungo huyo na kulikataa ombi lake la kusitisha mkataba wake kwa madai hakuwa amefuata utaratibu rasmi. Sasa taarifa zimeelezwa ya kuwa kwa sasa ni uhakika kuwa mchezaji huyo karejea na kuendelea na majukumu yake, kwani mambo yamekwisha na mshahara wake ni milioni 15. Ameboreshewa mkataba wake. Kwa hiyo mshahara kutoka milioni 4 mpaka milioni 15 ni mambo ambayo Feitoto alikuwa anayahitaji. Kwa hiyo mshahara wake sasa umepanda na anarudi kuwatumikia wananchi ambao wengi walionekana kutokupendezwa na reaction yake na mbinu ambazo alikuwa anazitumia kutaka kuondoka katika timu ya Yanga. Kwa hiyo taarifa kubwa ni hiyo. Leo tutegemee kumuona uwanjani kwenye mchezo wa Yanga dhidi ya TP Mazembe kombe la shirikisho barani Afrika kwa Mkapa mida ya saa 1. Kwa hiyo ni kitu ambacho wengi wanasubiria kuona atakuwa ni sehemu ya Kikosi au ataonekana tu hata uwanjani akishuhudia Yanga wakicheza dhidi ya TP Mazembe? Una nafasi ya kutochea maoni yako, lakini niko si kwa taarifa mbalimbali. Kaa karibu nasi ili usipitwe na habari.